Niwaambie tu kwamba sisi kama taasisi ya utafiti kazi yetu ni kuwafundisha wakulima. Hii ndizi iliyopo hapa wala haijatoka kwenye taasisi yetu, ni mkulima tuliyemfundisha ndio amezalisha hii. Kwa hiyo sisi tunachofanya, wakulima walime kwenye maeneo yao na waone kwamba inawezekana. Wasiwe na ile mindset au mtazamo kwamba mambo ya utafiti labda wameweka madawa fulani. Hapana. Hata mkungu unaoona mheshimiwa umetoka kwa mkulima ambaye tulimfundisha na akatuletea huu mkungu.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema suluhisho la matatizo mengi ya jamii kiuchumi yapo ndani ya jamii yenyewe iwapo tu jamii hiyo itaweza kupewa fursa na elimu ya kutosha kuhusu fursa mbalimbali zilizopo katika kila sekta. Waziri Dr. Gwajima ametoa kauli hiyo mara baada ya kuhitimisha ziara yake ya kutembelea banda la maonesho la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kwenye maonesho ya 46 yanayoendelea jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Sabasaba.
Mimi Dr. Dorothy Gwajima, waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ambao ni makundi ya watoto, wazee, wajane pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Leo pia ni siku ya pili, nimepata fursa ya kutembelea banda la kilimo ambalo mwenye dhamana ni Mheshimiwa Waziri Bashe. Mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii imekuwa ni fursa kuja kujifunza nini kinaendelea kwenye haya mabanda ya maonyesho ya Sabasaba ya Wizara ya Kilimo chini ya taasisi ya TARI ambayo ni taasisi ya utafiti wa kilimo, Tanzania Agriculture Research Institution, taasisi ya utafiti wa masuala ya kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ndio kinategemewa na Watanzania walio wengi ili waweze kuendelea. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii lazima nijue kinachoendelea kwenye hizi taasisi za kilimo ili niweze kuwa daraja la kufikisha taarifa hizi kwa wananchi waweze kutumia fursa zilizopo kujiendeleza. TARI kama nilivyosema ni tafiti muhimu sana, ni taasisi muhimu sana inayoshughulikia masuala ya utafiti juu ya kilimo, maendeleo ya kilimo. Nimeweza kuona kuna matawi 17 ya hii TARI, yani vituo 17 vinavyoshughulika na masuala ya utafiti wa kilimo nchini. Nimepita mabanda yote, nimeona wanaoshughulika na masuala ya kilimo cha korosho. Hii ni tawi au kituo cha Mtwara kule Naliendele. Nimekuja nimeona hapa wanaoshughulika na zabibu. Hapa ni watu ambao bezi yao iko Makutupora, Dodoma. Nimekwenda kule nimeona masuala ya ndizi, nimeona masuala ya mihogo, mikunde, nimelea kule nimeona vitu mbalimbali. Kubwa linaloonekana hapa, taarifa hizi za tafiti hizi zinafikaje kwa wananchi ili wananchi waweze kujua kumbe mazao, unapoamua uwekeze kwenye kilimo, fursa ni nyingi, lakini sio unaamua tu uanze kulima. Lazima ujiulize hicho unachotoka kulima, udongo ule ambao unaulenga kweli kitaota? Unahitaji TARI wakwambie. TARI watakwambia kinaota kwa wingi au kwa kiasi kidogo au kiasi kidogo sana, ili ufanye maamuzi, nilime nini hapa au nilime wapi. Lakini TARI watakwambia ukiliweka hilo zao lako chini ya ardhi litadumu mpaka likue uanze kuzaa kwa muda gani. Nimeona kuna mazao hapa yanachukua hata miezi 3. Umeona korosho inakupeleka hapa kwenye unga wa korosho, unaweza kutengeneza snacks. Korosho inakupeleka kwenye hizi hapa inaitwa hii siagi ya korosho, unaweza ukatumia kwenye mikate pamoja na chakula kingine ukakiongezea thamani kutokana na lishe iliyoko kwenye korosho. Lakini inaweza kupeleka kwenye juice, lakini inaweza kupeleka kwenye mvinyo. Hii ni korosho. Lakini ukienda kwenye zabibu vile vile, lakini ukienda kwenye mchicha, mchicha huu tunaoona mchicha, kumbe mchicha unaweza ukageuka uji, ukageuka ugali, kwa sababu michicha iko ya namna mbalimbali. Kwa hiyo hizi taarifa wakizipata wananchi, anakuwa anaweza kuamua tu, mimi niko halmashauri fulani, udongo wa hapa unazalisha kitu gani kwa muda gani.
Kwa wingi kiasi gani, thamani yake sokoni ikoje, lakini ni zao gani lingine, ni kitu gani kingine kinaweza kikazalishwa na hili zao. Vijana wetu ambao wako hawana kazi za kufanya, wengine wanafanya kazi wanaishi mitaani, fursa hizi wakizipata itawasaidia sana. Lakini sisi kama maendeleo ya jamii, hizi habari tukizipata, tunakwenda kuwaelimisha wananchi mbalimbali wa makundi mbalimbali wajiunge kwenye vikundi mbalimbali kutokana na maeneo pale walipo, waweze kuchagua zao fulani la muda mfupi walizalishe. Wakati huo huo kuna la muda mrefu wameliweka kwenye shamba hilo hilo. Mfano kwenye maeneo yanayoota bidhaa ya mikundekunde, ambayo ile bidhaa ya mikundekunde ukiipanda inaongeza rutuba kwenye udongo. Wakati huo ule unapanda zao lingine kubwa kama mahindi linalokwenda juu hewani, huku mikunde unavuna ndani ya muda mfupi unaanza kula, huku lile zao refu ambalo limepata rutuba ya hii mikundekunde linaendelea na lenyewe, baada ya muda fulani unalizalisha. Kikubwa ukiunganisha habari hii ya TARI, uende uunganishe na habari ya mabenki, ambako sasa kuna fursa za kukopeshwa mikopo, kuna fursa za kukopeshwa zana za kilimo, kuna fursa za kupata mafunzo. Utoke uende SIDO, kuna fursa za zao lako ulilozalisha, unawezaje kulitengeneza lipande thamani. Wanakuwezesha na wenyewe mikopo, wanakuwezesha na wenyewe elimu. Kwa kweli tunakwenda kuanzisha mijadala ya jamii kuongezea pale kilimo wanapofanya. Sisi wizara yetu ni ya kusema na jamii, wenzetu wizara yao ni ya sayansi ya kuzalisha mazao mbalimbali na kuyaonyesha yanaweza yakaenda vipi kutumika kwenye jamii, ili tuwe tunawauliza vijana wetu Watanzania wetu walioko kule, sawa, hujapata fursa ya kuajiriwa kwa sababu serikali inaendelea kuajiri watu. Kipindi hiki unaposubiri hiyo ajira, unaonaje utumie fursa hii? Na wenyewe waseme tuwaongoze kwenye mabenki, tuwaongoze SIDO, tuwaongoze VETA, ili huenda wao ikawa ni fursa ya kuendelea mpaka wakawaajiri wenzao walioko huko. Na hapa tutatumia vijana wa SMAUJATA pia ambao ni timu ya vijana na Watanzania mbalimbali waliojitolea kupinga ukatili, kwamba huu ukatili pia asili yake ni uchumi, ili wale wale vijana wenyewe waweze kujiongoza kwenye mikoa yao kuanza kuangalia fursa za kilimo. Kwa msaada wa wataalamu wa Wizara ya Kilimo tutaweza kufungua fursa mpya kwenye jamii yetu, ili kila jamii ione kwamba hapa nilipo, kumbe ndani ya miezi 2 naweza nikaanza kupiga pesa, ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 9 ndizi kama hii inaweza ikawa imeshaanza kuzaa, inazaa vichane mpaka ndizi watoto mpaka 600, vichane ndizi mpaka 600 zinazaliwa hapa. Mkungu huu unaitwa fia, unaanzia kule chini mpaka huku juu, ni miezi 9 unakuwa umeshaanza kuzalisha. Lakini wakati unapata miezi 9 ndizi kama hii pale, mimi ninakuwa na nini, maavocado yatakayoanza kuzalishwa baada ya miaka 3 mpaka 4, lakini wakati huo huo na zao ambalo linazalishwa kwa muda mfupi mfupi. Hii ni fursa kubwa kama waziri mwenye dhamana, na wapongeza sana Wizara ya Kilimo. Sisi tutakuwa mabalozi wa kwenda kuielimisha jamii.